Sana, mimi naitwa Mulkuthum, natokea wilaya ya Mjini Mpendae. Niko na maswali mingi sana na siwezi kuyamaliza kwa dakika moja, kwa hiyo naomba niende haraka sana. Kwanza naomba nisogee kwenye swala la mikopo ya mitaji. Nimesikia pale kutoka kwa yule mkurugenzi ambaye kaondoka mwanzo, nilitamani awepo, kuna bilioni 20 ambazo zinatolewa kwa ajili ya haya masuala ya uwezeshaji wa mikopo. Lakini tunapoomba mikopo, ukiacha swala la kwamba mlolongo mrefu, lakini tunachukua muda wa miaka na mkopo hatujaupata. Je, hizi milioni 20 zinaenda wapi bilioni? Na ukitizama katika wote mnaomba mkopo, kila unayemuuliza ni hivyo hivyo, hakuna ambaye kapata. Mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wameomba mkopo toka niko mwaka wa pili chuo na sasa hivi nimesha graduate. So ni kitu ambacho kinatukereketa. Lakini naomba swali jingine nilipeleke kwa upande wa ajira. Kuna hichi kitu cha years of experience. Vijana wengi wanalia na hichi kitu kinatusokota. Sisi kama tunatoka vyuoni, hakuna taasisi ambazo tunapelekwa tukachukue years of experience. Kila ambaye unamuomba ajira anakuambia uwe na miaka 5 ya experience. Hizi experience tukazipate wapi? Kwa sababu mtu mweke sehemu ambayo atafanya kazi apate experience. Sasa hichi kitu kinatuuma, tunaomba mlizungumzie, mtuambie mnatusaidia vipi. Lakini pia kuna swala la interview. Unakuta mtu anaitwa kwenye interview, na mimi nishawahi kuhudhuria katika hizi interview, anaitwa kwenye interview anafeli. Ile interview anakosekana mtu sahihi. Wanaitwa kwa awamu nyingine kufanywa interview. Yule mtu aliyefeli unamuita tena. Unampotezea muda, unamvunja moyo. Do you think ukiita interview nyingine atakuja? Hawezi kuja. So tunasema watu wanakimbia interview, lakini huu mfumo pia unatumiza. Kitu chengine unaweza ukawekwa watu, na hichi ndio ukweli na sijui kitaisha lini. Mnawekwa watu wengi 100 interview while mnajua kabisa tunataka watu wawili, na hao watu wawili si katika watu waliokaa hapa. Hichi kitu ni kweli. Kwa hiyo hivi vitu pia naomba mvizungumzie, mnatuambia nini vijana, kwa sababu sisi hatujashawishika bado na matangazo ya ajira yenu. Kitu chengine kwa uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kuna masuala ya uvuvi. Wavuvi mnaambia watengeze vikundi. Is okay, ni jambo zuri, ni fursa nzuri. Lakini what happens, vikundi vinatengezwa, watu wanafanya maombi, wanaunda kamati zao na kila kitu, lakini form zinaishia kwenye taasisi. Hivi karibuni tu Oktoba, mimi nilifanya utafiti juu ya matatizo ya watu ambao wanafanya uvuvi, tukagundua kuwa kuna boti zimetolewa na rais kwa mdomo katika ule mradi wa Inuka ambao unafanywa na uchumi wa bluu pamoja na CRDB. Tukasema tuwafikie wale wenyewe ambao ni walengwa wavuvi katika visiwa tofauti ikiwemo Tumbatu na sehemu nyingine na wapi Mkokotoni, lakini watu wengi wanasema kuwa hakuna aliyepata mpaka sasa hivi kwanza boti hata moja ambayo ni ya mkopo. Tukarudi uchumi wa bluu tukaenda kuwauliza, jamani, kuna swala hili la mkopo wa boti kwa wajasiriamali wadogo wadogo kwa watu ambao hawana uwezo. Wakatuambia ni kweli huu mradi upo, watu wanaleta form, kwa nini haujaanza? Process bado ni ngumu, hatuna mfumo ambao tunaweza kuutumia kwa ajili ya kumanage. So tuwasaidie vipi? Kwa sababu hili zoezi mnapotaka kulianza inabidi mtengeze mfumo. It's okay, watu wanalalamika kwamba hawana mfumo wa kudhibiti mtu anayekopa mwingine akalipa. Lakini hata hujalianza zoezi unaanza kulalamika huna mfumo wa kuweza kurudisha malipo. Mnatuambia nini? Kwa sababu mbona mnatusokota? Kwa sababu mimi siwezi kuona umuhimu wa kufanya hichi kitu. Chafahamu? Asanteni.
Nzuri, yani kwamba watu wamefahamu na maswali yaliyoulizwa yani ni productive kwa kweli. Nitajaribu sio tu kujibu kama yani kutengeneza nguvu ya hoja, lakini kutoa ufafanuzi kwa pale ambapo nitakuwa napaweza. Mimi ni mkuu wa divisheni ya usarifu wa mazao ya baharini. Pale chini kwenye usarifu tuna vitengo viwili, yani nasimamia vitengo viwili. Kitengo cha usarifu wa mazao ya baharini ambacho kinahusika mpaka wa kutoa hizo permit na kuseti hizo price na vitu vingine hivyo, na masoko na vitu vingine hivyo, elimu kwa wajasiriamali na vitu vingine kama hivyo. Lakini tuna kitengo cha usafirishaji ambacho kinahusika na masuala ya ukaguzi na mambo mengine, kuweka zile logistics zote zikae sawa. Kwa hiyo yani kwa namna yoyote ile mtu anaweza tukatafutana ili tukaelezana kwa undani zaidi, na anaweza akafika katika ofisi yetu iko Maruhubi Nyangumi House. Unaweza ukafika pale chumba namba 12. Chumba namba 12 ukifika hapo, swala lolote linalohusiana na usarifu, ukuzaji wa masoko, basi itakuwa umefika katika sehemu husika. Kuna swala la vikundi, maombi ya mikopo wa boti. Mimi ninavyojua Boti zinatoka. Jana kama mmesikiliza taarifa habari, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Tanzania Bara, Mheshimiwa Abdallah Ulega amegawa vifaa na vitu kama hivyo, boti katika kijiji cha Kizimkazi. Sasa boti zinatoka na watu wanapata na tayari watu wamesha, isipokuwa kuna hawajaanza marejesho kwa sababu wanapewa ile kipindi kile cha mpito bado. Lakini kama hiyo changamoto inatokezea, inawezekana zipo hizo changamoto, hata mimi inawezekana sizifahamu. Kwa hiyo nadhani tuje tushirikiane tuone tunatatua vipi hilo tatizo. Kwa hiyo tutafutane ili tuone, yani kama kuna sehemu umeomba au kwa namna yote ile kuna changamoto, ili tuweze kusaidiana tuweze kufikia yale malengo. Ndio faida ya hizi network. Kwa hiyo hilo nalo nalichukua kama changamoto, lakini tutafutane ili tuitatue hiyo changamoto.
Tukija kwa Ummul Kulthum, nafikiri pia yeye swala lake linaweza likafanana na la Isaka. Anasema kwamba mkopo unachukua muda mrefu. Jamani, tujue kwamba tuko wengi, na ndio maana sasa mifuko yote tumeletewa sisi. Tuna mfuko wa Halifa Fund, tuna mfuko wa COVID-19 na tuna mfuko wa halmashauri. Hii yote ni mifuko ya kuwasaidia wajasiriamali pamoja na sisi vijana, tukiwemo sisi vijana. Lakini imeonekana kwamba ilikuwa inawezekana wewe mjasiriamali ukatoka kijana unaenda halmashauri kwenda kuomba mkopo, mara umeenda Smida unataka mkopo, mara umekuja huku COVID unataka mkopo, kote huko unahitaji mkopo. Pesa hizo zote ni za serikali, lakini unahitaji mkopo wa aina upi? Kwa hiyo imeonekana mifuko yote kukusanywa pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni urahisi kwa wewe umekosa mkopo wa COVID, utapata mkopo wa halmashauri, na zidi huu halmashauri uko kwa vikundi zaidi, muwe kikundi, lakini na vijana pia mumepewa consideration kwamba asilimia hii ni special kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mikopo ipo na mtapata tu kwa uwezo wa Mungu.
Kwanza niwashukuru, maswali yenu yamelenga namna gani nilivyokizungumza mmekielewa, maana yana reflect kile ambacho nimekizungumza. Tunakuja kwa Madam Kulthum, umeongea kwa hisia sana, lakini kuna vingine umeongea nafikiri labda chaka. Swala la experience, sijajua kama umeshawahi kuona matangazo yetu ya Ofisi ya Rais katika Ajira. Kuna nafasi za managerial, kuna nafasi za waandamizi na kuna entry point. Entry point ni zile nafasi ambazo mtu akiwa na form 4, tena kuna juzi zilikuwa za airport attendant, wewe umefaulu Kiswahili na Kiingereza, hahitaji experience. Sijui PS, RMA, mtu labda ukianza na cheo cha afisa au technician au fundi mchundo artisan, hivyo ni vyeo vya kuingilia, vinahitaji tu elimu yako ambayo unayo kwa muda huo. Kwa mfano afisa mambo ya nje daraja la pili, huyo hana experience, uwe na bachelor husika, basi umemiti vitu vingine, unaweza kuja kwenye usaili. Lakini unapohitaji senior, maana yake inahitaji mtu mwenye experience labda ya 3 years au 6, yenyewe inajipambanua kwenye advert yetu ama tangazo letu la kazi. Kama inahitaji mtu mwenye miaka miwili mitatu, linasema maana wewe ukiingia hata kiwango chako cha mshahara tofauti na anayoanza. Kwa hiyo lazima kuna tofauti, na huyu maana yake anaenda kuwa kiongozi kuwalidi baadhi ya watu. Lakini kuna nafasi za managerial, CEOs, head of departments ama makatibu watendaji wa taasisi na agencies. Hizi kwa mfano, Madam Kulu, unamtaka CEO wa taasisi labda bima ya afya. Kwa hiyo tutakuchukua wewe Madam Umu. Ni lazima tutasema tunahitaji mwenye experience miaka 15, lakini 10 kwenye managerial position, na awe amefanya katika reputable institution, kwa maana ya kwamba au labda na masters au na bachelor kitu fulani, lakini elimu yake na uzoefu wake wa kazi huo umebobea katika ile eneo. Na tunalisema kabisa lengo ni nini? Wewe unapokwenda kuwa CEO uende kujifunza, unaenda kudeliver, unakuwa accountable kwa minister au katibu mkuu au katibu mkuu kiongozi. Kwa maana hiyo kuna masuala ambayo lazima uwe tayari na upeo. Kwa hiyo nafasi zetu sisi tunazitoa kwa level hiyo, lakini nafasi nyingi sana zinazotoka ndugu zangu ni ambazo hazina experience, kwa sababu wao ndio wengi wanaohitajika. Zile za managerial ni chache. Na uzuri ama ubaya managerial ni kwamba ukishakufanyia usaili, tunafanya upembuzi yakinifu kwa maana ya vetting, upekuzi, ambayo ni appoint, yani unafanya usaili lakini ni appointee, kwamba utateuliwa. Leo unaweza ukateuliwa sehemu fulani, ukaomba nafasi kwenye bima ya afya, lakini usipewe huko, lakini baadaye mamlaka zikaona unafaa kwenye upembuzi, Yapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo managerial lazima uwe mtu ambaye umeshiba. Huwezi tu ukawa umemaliza leo pale unaenda kuwa CEO, hapana. Kwa hiyo nafasi zako zile Kulsum zipo, na Kulsum nitaenda nataka nijue umesema wewe ni graduate. Utaniambia umesoma kozi gani, alafu niambie nafasi hizo zikitoka usije kuomba kwa sababu ya experience. Utaniambia baadaye. Kwa lingine umezungumzia watu kuwa wengi kwenye kuombaji kazi. Kwa nini watu kuwa wengi? Siku hizi vyuo ni vingi jamani, ndugu zangu. Na ndio maana tukasema ajira za ushindani. Hapa Zanzibar yenyewe kuna vyuo kibao. Kuna Zuu, kuna Suza, sijui kuna Albania, kivo Pwani hapa.
Nyerere.
Alsmaiti, Nyerere, vyote hivyo vipo. Kuna IPA, kuna vyuo vya kati, kuna hawa vyuo vya amali, viko vingi na vyenyewe. Na vyote kila mwaka vinazalisha wanafunzi wenye sifa. Sifa zetu sisi hazisemi kwamba nafasi sifa hii inamtaka Maimuna au inamtaka Kulsum. Sifa hii ni kwa kila Mtanzania. Kama Mtanzania umeweza kukidhi zile haja, ni lazima uweze kuomba. Sasa kwa mfano, tumesema nataka mhasibu daraja la pili. Suza wanazalisha, sijui Mwalimu Nyerere wanazalisha, sijui IPA wanazalisha, UD wanazalisha, UDOM, Santi Agustino, Tumaini, Mzumbe, sijui wapi, vyote wanazalisha, Ruko wanazalisha. Tutoe nafasi hata kama ni moja. Wewe kama una sifa omba, sababu ina ushindani. Na mkimiti vile sifa za msingi, lazima tuwaite wote mshindane. Hatuwezi kusema safari hii tumwite tu Kulsum na mwenzake Mwajuma. Wote kama ni 4,000 mnakuja. Mtihani kwa sababu ni huo, mtafanya. Na ule mtihani wanatunga ni walimu wenu. Watasaisha walimu wenu hao hao ambao wamewafundisha. Inawezekana wasio wa IPA lakini wakawa UDOM, lakini na maisha ni walimu ambao wanajulikana TCU na vyuo vya kati. Baada ya hapo mtaenda kwenye oro. Kwa hiyo nafasi ndio hiyo maana ya ushindani moja. Lakini kuna kitu kingine umeongea madamu hicho chote niambia. Ulisema si watu wakifeli wanaambia tena rudi uje kufanya usaili. Hiyo nadhani hapo tutakuwa mchanganya. Sababu labda sio PSRI, sio sisi. Sisi nafasi kama mmesha feli na kama hatuna kwenye data bank tuna re-advertise, tunatangaza tena. Utaanza kuomba kwa utaratibu ule ule. Manake ukiomba wewe uliofeli mara kwanza it's okay, kwa sababu inawezekana siku ile umeamka mtihani ule umekupiga. Database yetu sisi ni mwaka mmoja, kwa maana kwamba tuna grace period ya kukaa na database. Maana yake ni kwamba ili tunapo kila mwaka vyuo vinazalisha watu wapya, na wao wanaomaliza wapate fursa ya kuzigombania. Hatusemi kwamba mpaka wao waishe kwa database. Muda ukiisha wa database kila mtu anaweza kuomba. Kwa hiyo sasa wa zamani wa sasa atakayeweza kutoka ataingia kwenye kapu letu. Nafikiri katika yale maswali yangu nimeweza kuyajibu. Baadaye utanitafuta kwa hayo uniambie vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.